Sasa kwa sababu kamati yetu ya huduma na maendeleo ya jamii iko hapa, hii bodi hii ambayo tunazungumza mambo yake hapa, nafahamu kipindi hiki kwa sababu kuna changamoto za hawa ambao hawajapata mikopo. Mheshimiwa Waziri, naamini hawakusikilizi kwenye mengine, kwenye haya watakusikiliza. Wao wataitwa kwenye kamati yetu ya huduma na maendeleo ya jamii. Kwa hiyo kwa kuwa leo ni Jumanne na nafahamu watakuwa kwenye kipindi cha kuwasikiliza hawa wanafunzi, siku ya Ijumaa saa 7 kamili wajikute kwenye hiyo kamati ya huduma za maendeleo ya jamii. Alafu tutatoa fursa kamati kisha sikiliza, tujue kama ni kiburi au ni kitu kingine tofauti kwa ngazi hii. Lakini kwa maana ya kuichunguza yale ya vigezo, kama inatoa mikopo sawa sawa, hizo sio hoja ambazo wanaitiwa mbele ya kamati. Sasa hivi tunataka kuelewa kamati, tunataka kuelewa kama bunge kwa nini hiyo board ya mikopo haisikilizi maelekezo. Yale mambo mengine ya hoja za vigezo, hilo tutalifanya baadaye kamati itakapotuletea taarifa yake kwenye bunge linalokuja, kwa maana ya Januari, Februari. Hilo tutalifanya wakati huo kama tutakuwa na sababu ya kuunda tume. Lakini sasa hivi nataka tu kuelewa kama hicho ni kiburi au ni jambo lingine. Kamati itatuambia vizuri, na wiki ijayo waheshimiwa bunge mtapewa taarifa kuhusu jambo hili, kamati ikiwa imeshawasikiliza hawa wa bodi. Kwa hiyo hayo ndio maelekezo mahususi kuhusu bodi ya mikopo. Lakini kuhusu hoja ya Mheshimiwa Ezra tumeshaimaliza, bunge limeshaazimia wanafunzi wanaostahili kupata mikopo ambao hawajapata mikopo, basi kwenye vyuo vya serikali na vyuo binafsi serikali ifanye mawasiliano huko ili fedha wanazozitafuta zitapelekwa huko, lakini kwa sasa na wao waendelee na masomo.